Video ambayo nimependa niwapostie wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online ni moja ya video ambayo ni baada ya voice note ile ambayo niliwasogezea siku za hapo nyuma, ambayo ilikuwa inamuhusu Hakika na Kinasa Msukuma. Hii hapa video inaonyesha wawili hawa wakiwa wanafurahia maisha, wakiwa wanamwagilia moyo. Ni baada tu ya ile voice note kuendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na watu waliikemea kinoma noma voice note hiyo, ambayo Hakika alikuwa anazungumzia jinsi gani ambavyo alimpa kinyume na maumbile Kinasa Msukuma. Watu wakazungumza wakaenda mbali, wakasema hizi ni nyakati za mwisho, nyakati ambazo inapaswa tusali sana, tuwaombee vijana wetu sana. Kuwa kijana unaweza ukamwona ni mtanashati, kumbe mambo ambayo anafanya nyuma ya pazia ni mambo ya kipuuzi, ni mambo ambayo hayampendezi mtu yoyote wa aina yoyote. Lakini hii ni video ya pamoja ya Kinasa Msukuma na Hakika wakiendelea kuenjoy maisha, wakiendelea kumwagilia moyo. Lakini wadau wamekuja wakazungumzia moja ya video hii, kila mmoja akisema la kwake, na sisi tukasema hebu acha tuwasogezee wanafamilia Wasafi Online ili tuweze kushare nao mawazo. Wadau wamezungumzia nini moja ya video hii hapa. Fikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo inamwonyesha Hakika Ruben akiwa na Kinasa Msukuma, lakini watu wameenda mbali kabisa kwenye komenti na kusema ni mtu na mke wake wakiendelea kuenjoy maisha. Wengine wakasema kwamba wakimaliza hapo wanaenda kufokonyoa. Kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake. Ila nawe nakusihi andika komenti yako hapo chini. Baada ya kutazama moja ya video hiyo unazungumzia nini moja ya video hii. Lakini huyu akaja akasema kwamba hata hapo tayari Hakika kashabonyezwa, akaweka emoji za kucheka, lakini hapo kabla hajapewa mshedede na 20,000 ni Hakika voice. Hapo kabla hajapewa mshedede na 20,000 ni Hakika voice, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba wakimaliza hapo wanaenda kufokonyoa, wakimaliza hapo wanaenda kufokonyoana, lakini mtu na mume wake huyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, nawaza Hakika akiwa anafokonyolewa hiyo fesi sijui inakuwaje, ila wao ndo wanajua, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema Mungu tunusuru, Mungu tusamehe, sisi ni wakosaji. Damu yako iliyomwagika pale msalabani basi ioshe dhambi zetu. Lakini huyu akasema karibuni sana. Lakini huyu akaja akasema yani Hakika anajitahidi kujikaza lakini wapi. Lakini huyu akaja akasema Hennessy ili ubonyezwe hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwa hiyo kumbe wanatoana mpaka auti, jamani haya maisha. Lakini huyu akasema mtu na mume wake hao.
Lakini mtu na mpenzi wake akaweka emoji za kulia. Lakini Sodoma na Gomora ndani ya Tanzania. Lakini huyu hapa akasema akitoka hapo wanaenda kukulana eh. Lakini huyu akasema hakika ni mchungaji jamani, tusifikie huko just before jamani. Lakini huyu Mungu tunusuru sisi ni vizazi sisi na vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu tunusuru sisi na vizazi vyetu. Lakini huyu hapa kizazi ambacho kimelaaniwa. Lakini huyu akasema 20K mtu anatolewa malinda kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi nilijua tu hii lisenge maana halina kazi. Mimi nilijua tu hili ni lisenge maana halina kazi. Lakini huyu akasema kwamba hivi inakuweje mpaka mwanaume anamdindishia mwanaume mwenzake? Maana mimi demu nahisi anatako tu sorry, alisema hivi inakuweje mpaka mwanaume anamdindishia mwanaume mwenzake? Maana mimi tu demu asiye na tako siwezi kudindisha, inakuweje mwanaume anamdindishia mwanaume mwenzake? Lakini kwa nini wasisifiwe? Huyu anapenda starehe kwa hela za watu. Lakini huyu akaja akasema jamani, anapenda jamaa anapenda usuperstar, alafu usuperstar haumtaki. Lakini my bro, we upo wapi jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba unaweza kutupa kinasa pia ni shoga mwanaume unaweza kufikiria hapo kinasa pia ni shoga mwanaume kama huyu hafai hata kunisogelea. Hayo yote ni mapapai. We unayeuza mshedede kwa 20,000, lakini maskini anaenda kupewa alafu kwa 20,000 kweli. Lakini chupa lililomtoa malinda hakika ndio hiyo Hennessy. Lakini hakika shoga wa mkopo huyu hakika ni shoga wa mkopo. Lakini huyu akasema Mungu kizazi cha nyoka hiki kiepushe na laana, wazee wa buku 20. Lakini hakika watazagamuana tu. Lakini papai hakika mtu na mkewe. Lakini waliopata hao Hennessy tu mtu inamtoa malinda ko, mnamaliza hapo mnaenda kunyanduana. Lakini unasubiri alewe mshedede ulegee. Unasubiri alele sorry, unasubiri alewe mshedede ulegee. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.